Mwabudu tu, mwabudu tu. Fungua kinywa chako mwabudu. He's able, he's powerful, he's almighty. Kuna uponyaji hapa mahali. Jisogeze karibu na huo msalaba. Rika rama shada. Maana neno lake linasema kwa kupigwa kwake. Kwa kupigwa kwake alichukua huzuni zetu pale msalabani. Shikilia hiyo miguu hapo kwenye msalaba. Napeleka sahihi mizigo yako hapo kwenye huo msalaba. Rima saka ramo shende rimo saka. Inakupa sekunde chache za kumlilia Bwana kwenye msalaba kwa habari ya shida inayokusumbua, kwa habari ya ugonjwa unaokusumbua, kwa habari, shika hizo damu zinamwagika, zinakugusa na wewe, zishikilie, ndio uzima uko hapo. Shika hiyo miguu, shika, kumbatia kabisa, shika, lia hapo, lia hapo, lia hapo, lia hapo, lia hapo, lia hapo, lia hapo mahali hapo, mahali pa msalaba ndio kuna uzima. Kwa kupigwa kwake unawekwa huru sahihi. Kwa kupigwa kwake unafunguliwa. Kwa kupigwa kwake unawekwa huru. Ramash Jesus. Oh Jesus. Let your healing power flow here, Lord. Acha nguvu zako za uponyaji zitembee sasa kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye unyayo wa miguu yao. Let your healing power flow. Let your healing power flow. Misiba ikakome. Misiba iliyokusumbua miaka na miaka, kwa jina la Yesu Kristo ikakome saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo ikakome kuanzia sasa. Yes. Mfalme, Mfalme Jesus. Shukuru Mungu tu. Baba, asante kwa ajili ya jioni njema ambapo umetukusanya mahali hapa kulisikia neno lako. Neno lako linatuambia na kutuhakikishia ya kwamba wewe unalituma neno na neno lako huenda na kutuponya. Nasi tunaamini jioni ya leo unatuma upya neno lako kwa majira haya mapya, na neno lako inakwenda kutuponya. Neno lako inakwenda kuwa chakula cha mioyo yetu. Neno lako inakwenda kutuuisha na kutujenga. Neno lako inakwenda kututoa kwenye maangamizi. Neno lako inakwenda kutufungua, kutufundisha, kutuhekimisha na kutusogeza karibu na wewe. Zimetufunika katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Neno natoka kwenye kitabu au Injili ya Luka sura ya 5 aya ile ya 36 mpaka 39. Injili ya Luka sura ya 5. Na kushauri utafute daftari na utafute kalamu na Biblia, kwa sababu fire ni mafundisho, sio mahubiri. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anasema, akasema akawaambia na mithali. Mithali nini hii? Hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo mimi napenda kushirikishana, yaani nikiuliza kitu najibu, inakusaidia kushika, inakusaidia pia kutokulala.
Kwa hiyo nikiuliza jibu tu, hata kama unaona I make sense. Kwa hiyo mstari ambao tunasimamia ndio huo, na theme inasema divai mpya, viriba vipya. Mwambie jirani yako divai mpya, alafu mwambie viriba vipya. Shida sio kupata divai mpya. Divai mpya ipo, lakini shida ni kwamba divai mpya inawekwa wapi? Biblia inasema hapa ya kwamba ukichukua divai mpya ukaweka kwenye viriba, sasa kwa lugha yetu kama Tanzania hatujawahi kutana vitu vinaitwa wine skin, yani viriba ambavyo vilikuwa vinatengenezwa wakati huo. Kama wanashangalia movie utaona ni viriba kama vya ngozi vya mnyama ambavyo vinawekwa wine, divai. Na hivi viriba vilikuwa vikichakaa, haviwezi kutanuka. Kwa hiyo ukiweka divai mpya, divai mpya yenyewe kadri inavyoendelea kukaa na kukaa huwa ina tabia ya kutanuka. Kwa hiyo maana yake ni kama kiriba hakiwezi kutanuka na kilichobebwa ndani yake kinatanuka, maana yake kwamba baada ya muda kile kiriba, kwa sababu ni kikuu, ni cha zamani, kimechoka, kilifanya nini? Kitapasuka. Mwambie jirani yako, divai mpya inahitaji viriba vipya. Kama una kiriba cha kale utapasuka. Haleluya. Kwa ndio hasa tunachoenda nacho na tunachojifunza kwenye faya hii ni kwamba kuna majira ambayo Mungu anataka tuingie, new season, majira mapya, majira mapya, majira mapya sio kwa Mungu, majira mapya kwa wanadamu. Lazima ujue Mungu ana majira. Mungu ndio ameumba majira. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu aliweka jua, mwezi, akatenga majira, sio kwa ajili yake, kwa ajili yako, season. Kitabu cha Mhubiri kinasema wazi, there are different seasons in your life. Anasema kuna majira tofauti tofauti kwenye maisha yako. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia. Na haya majira uyatake usiyatake, huwa yapo tu. Haleluya, haleluya. Kwa kama ambavyo tuna majira ya kawaida ya kimwili ya kidunia, pia kiroho tuna seasons, spiritual seasons, majira mapya. Na siri moja ya majira, siri moja ya majira, yani kama sasa hii ni majira, ukienda mikoani, kanda ya ziwa huku mikoani, Morogoro, wapi, huu ni msimu wa kupanda, ni season. Kwa siri ya season, majira yote unapotaka kuingia majira yote, siri lazima ujue maandalizi yake. Kwa sababu majira hayasubiri Epimac. Majira yakija juu ya nchi hayasubiri Kanuti, hayasubiri Alex, hayasubiri Innocent. Majira yakifika yamefika. Watakao benefit, watakaofaidika ni wale ambao watatambua majira na watajiandaa kuingia kwenye hayo majira. Kwa ni maandalizi na ni kutambua kwamba unaingia kwenye majira mapya, ukajiandaa, ndio itakayokusaidia kupata kile ambacho Mungu anataka upate. Haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi. He's so good. He's so good. Mimi nataka nikwambie, Mungu anapoleta majira mapya, kitu cha kwanza kwa watu wake, Biblia inasema Mungu hafanyi kitu isipokuwa amefunulia manabii. Kitu cha kwanza atawafunulia watu wake, kanisa lake, wanawake, ya kwamba kuna season, kuna majira yanakuja. Wakati ule ambako njaa ilikuwa inaivamia dunia, kipindi cha Yusuf, Mungu alileta ndoto kwa mfalme, lakini mfalme kwa sababu alikuwa sio mwana wa ufalme, sio mwana wa Mungu, alishindwa kuelewa maana. Lakini alikuwepo mtu mmoja, nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu aitwa Yusufu. Biblia inasema akatambua ya kwamba ile ndoto haikuwa ndoto ya kawaida, haikuwa habari tu ya ng'ombe, haikuwa habari tu ya masuke, bali ilikuwa habari ya majira mapya ambayo yanakwenda kutokea juu ya nchi. Nataka nikwambie, kama Yusufu asingeweza kutambua majira yale mapya, Dunia nzima na Waisraeli yamkini wangeteketea. Ashukuriwe Mungu, kulikuwa na mtu anaitwa Yusufu. Sema Yusufu. Aliweza kujua hii ni miaka 7 ya utele na hii ni miaka 7 ya njaa. Na kuishia tu kwenye kutafsiri, Mungu aliweka hekima ndani ya Yusufu ya kujua ni maandalizi gani ambayo kama taifa wafanye ili waweze kubenefit na yale majira. Nataka nikwambie kuna majira yatakuja juu ya nchi ambayo dunia nzima itaona laana, lakini kama umekaa na Roho Mtakatifu kwako itakuwa ni kama Misri wakati ule. Biblia inasema watu walifurika kutoka kila pembe ya dunia kuja Misri kununua chakula. Sio, unaweza ukafikiria Misri itajirika kwa kiwango gani? Biblia inasema wananchi wote waliishiwa chakula, wakaenda kwa Yusufu, walinunua kwa fedha mpaka fedha zikaisha, wakaanza kutoa ardhi yao, wakamaliza yote, wakasema tufanye tu watumwa mradi tupe chakula. Majira, sema majira, sema majira, sema majira. Kuna majira yanakuja, a new season. Miaka 4 5 iliyopita tulizungumza ukasema kuna majira ya uamsho yanakuja ndani ya Charismatic, ndani ya kanisa Katoliki, na sasa yamefika. Amen. Watu hawakujielewa na yamkini hatukujiandaa vizuri. Nilikuwa namwambia mtu leo, hebu kaangalie tu kwenye matangazo jina la Epimac na Kanuti limetokea mara ngapi mwaka huu. Maana kila siku napigiwa simu ya huduma mpya. Kila siku. Natakiwa Morogoro, natakiwa Iringa, natakiwa. Yamkini hatukujiandaa vizuri kama Charismatic kuandaa wahudumu kwa ajili ya majira ambayo Roho Mtakatifu anatusemesha. Haleluya. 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 Mtingishe jirani yako, mwambie kuna majira yanakuja. Season, new season. Wamekaa vizuri na Roho Mtakatifu. Kuna majira yanakuja kwenye familia yako. Kuna majira yanakuja kwenye ndoa yako. Kuna majira yanakuja kwenye maisha yako. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na mimi wakati nasoma hili somo, akili yangu ilinasa kwenye neno new wine, mvinyo mpya. Hapo tu. Hapo tu. Na nilipowahi tafakari new wine, kwa sababu alipokuwa mkesha niwaambia, nikakumbuka kwenye Agano Jipya Paulo anamwambia Timotheo. Ilikuwa ni Timotheo sio? Anamwambia msilewe kwa pombe ambapo ndani yake kuna uharibifu, bali mlewe kwa nini? Mvinyo. Mlewe kwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni kama mvinyo anapokuja kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema Roho Mtakatifu ni kama mvinyo anapokuja kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Maana Paulo anajaribu kulinganisha, anasema msilewe, sema msilewe. Sasa kinacholewesha ni nini? Si ni pombe, si ndio? Kwa hiyo anasema msilewe kwa pombe, bali mlewe kwa Holy Ghost, mlewe kwa Roho Mtakatifu. Mtingishe jirani yako mwambie, lewa kwa Roho Mtakatifu. Wengine vijana wako hapa wamelewa na mapornography, yana waharibu. Ni kama Paulo namsikia anasema usilewe kwa pornography ambapo ndani yake kuna ulevi, lewa kwa Roho Mtakatifu. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Kwa nini nasema ulevi? Kwa sababu nataka nikwambie ndugu yangu, mlevi akipita hapa kila mtu atajua amelewa. Uongo kweli? Mwendo wake, akifungua mdomo kuzungumza, akiingia chooni, jamani, mlevi akitoka chooni si unajua? Haleluya. Choo kinanuka nini? Pombe. Akianza kuzungumza hata kama na PhD, unajua huyu na PhD yake, kinachoongea sio PhD, inaongea ni nini? Ni gongwa. Yaani hadi majina ya bia nimesahau. Nyingine nini? Safari.
Ninaongea hapa ni safari, sio PhD. Unajua kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa Paulo anachosema, achana na kulewa na pombe. Kuna mvinyo mpya, kuna divai mpya. Wewe uko hapa una shida na pombe, kwa jina la Yesu tutakuombea hapa baadaye, hiyo kiu ikatike. Utapata kiu mpya, Holy Ghost, na utajazwa na Roho Mtakatifu mahali hapa. Nasema utajazwa na Roho Mtakatifu mahali hapa. Nasema utajazwa na Roho Mtakatifu mahali hapa. Na utaondoka hapo umelewa Roho Mtakatifu. Yaani ukipita hivi mapepo na watu wanajua kwamba huyu jamaa amejaa Roho Mtakatifu. Ukiingia chooni, ukiingia mtaani, ukiingia kazini, watu wanajua kuna kitu kimejaa ndani ya huyu jamaa. Sio pombe, sio mvinyo wa kawaida, something, kuna kitu kimemlewesha huyu jamaa. Ukifungua kinywa chako kuzungumza ile wisdom, hekima inayotoka ndani yako, watu watajua una Roho Mtakatifu. Pigia huyu Mungu makofi. Mitume ile siku Roho Mtakatifu ameshuka, siku ile ya Pentecost, wakaanza kunena kwa lugha, shaka rama shanda rabo sikiri mashaka. Wakanena kwa lugha, wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Alafu watu wamekaa huko wanasikia, wa Persi, wa Misri, sio wa wapi wa wapi, wanasikia zile lugha. Watu wakaanza kushangaa. Wengine wakasema hawa jamaa yamkini wamelewa. Wamelewa kwa nini? Wakasema pale kwa mvinyo mpya. Haleluya. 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 Mtingishe jirani yako mwambie mvinyo mpya. Kwa hiyo ndio maana kwenye fire hii nataka tujifunze habari ya mvinyo mpya, yaani Roho Mtakatifu. Na kichwa cha habari nimeandika Roho Mtakatifu wakala, agent, wakala wa mabadiliko, agent of change au agent for change. Roho Mtakatifu wakala wa mabadiliko. Nikisema wakala ninamaanisha ni mhusika wa mabadiliko, ndio mleta mapinduzi, ndio mleta mabadiliko. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 104 mstari wa 30 inasema hivi, Zaburi ya 104, rama sheke rima saka rama shenge. Kuna mtu anaendelea kuponywa hapa, yuko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Utakuja kushuhudia hapa kabla mkutano hujaisha. Kabla mkutano hujaisha, kuna mtu anaumwa kichwa cha upande wa kulia. Hiyo shida inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima sasa. Receive healing kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima na huo ugonjwa usirudi tena katika jina la Yesu. 104 mstari wa 30 inasema hivi, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Fresh. Mungu hakutaka kufanya mapinduzi. Mungu hakutaka kufanya jambo lolote jipya. Mungu hakutaka kufanya kitu chochote. Jambo la kwanza anapeleka nini? Roho. Waipeleka roho yako, nawe wafanya upya. Roho anapokuja anafanya upya. Na nataka nikwambie, haijalishi imeharibika kiwango gani, haijalishi hilo jambo, iko kitu, hilo eneo lipo kwenye hatua gani, Mungu anapokuja akitizama, akitaka kuleta matengenezo, he sends his spirit, anatuma roho yake. Na roho akija, Biblia inasema anafanya upya. Sema upya. Upya maana ni kama kilivyokuwa awali. Akisema anafanya upya watoto wako walioharibika, maana ni kama Mungu alivyoumba awali kwa utukufu ambao Mungu aliwaumbia. Haleluya. Haleluya. Kama ni afya yako, maana ni kama Mungu alivyo design, alivyokuumbia mwanzo. Mungu anafanya upya. Waipeleka roho yako nawe wafanya upya. Mungu afanye kitu chochote without his spirit, bila roho yake. Alipokuwa anataka kuumba, Ulimwengu. Kitu cha kwanza unaona nasema na Roho Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Juu. He was wondering. Na amesikia Mungu anaanza kutamka. Na hiyo hiki, na hiyo hiki, na hiyo hiki. Roho Mtakatifu ndio wakala wa mabadiliko. Huwezi kuzungumza majira mapya, huwezi kuzungumza mageuzi, huwezi kuzungumza mapinduzi, huwezi kuzungumza kitu chochote kipya, msimu wote, majira yote mapya bila ya Roho Mtakatifu. Mpigie makofi jamani mengi. Nakupa mifano mitatu. Mifano mitatu. Roho Mtakatifu wakala wa mabadiliko. Mfano wa kwanza ni mfano wa Daudi. Wale ambao walikuwa mkesha tuliangalia huko. Daudi. Wakati taifa la Israeli limepewa mfalme anaitwa Sauli. Sauli wa Agano la Kale, mfalme sio wa Agano Jipya. Na Sauli amemwasi Mungu, ametenda dhambi. Na taifa limepoteza direction, limepoteza mwelekeo. Mungu anakwenda kwa nabii Samueli ambaye ndiye alimpaka mafuta Sauli. Na anapokwenda kwa Samueli anamkuta Samueli analia, anaomba. Anaomba toba, anaomba rehema kwa ajili ya Sauli. Na swali Mungu anamuuliza, anamwambia utalia juu ya Sauli mpaka lini? Mimi nimemkataa. Maana yake ni nini? Maana yake season ya Sauli mbele za Mungu imekwisha. Majira ya Sauli kutawala yamekwisha. Mungu anataka kuanza majira mapya, new season, pamoja na taifa la Israeli. Na anapotaka kuanza majira mapya, kitu cha kwanza anachokifanya, anamwambia Samueli, chukua mafuta, sema mafuta. Alafu nenda kwenye nyumba ya Yese, nitakuonyesha huko mtu ambaye utampaka mafuta kuchukua nafasi ya Sauli. Ukisoma sura ya Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, Samueli wa kwanza 16:13, utakutana hiyo habari. Mungu anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, chukua mafuta, nitakuonyesha mtu wa kumpaka. Samueli wa kwanza sura ya 16 aya ya 13 inasema hivi. Tuanzie tu ya 12. Basi akamtuma mtu naye akamleta kwao. Daudi analeta. Naye alikuwa mwekundu, sema mwekundu. Mwenye macho mazuri, sema macho mazuri. Na umbo lake lilikuwa la kupendeza, sema umbo la kupendeza. Yaani kwa vigezo Daudi alikuwa hafai kuwa mfalme, kwa vigezo vya binadamu. Alikuwa ni handsome boy wa kukaa na baba na mama, kukaa nyumbani. Habari ya ufalme enzi hizi ilikuwa ni habari ya vita. Ndio maana Samueli alitaka kushawishika kuwapaka wengine wale mafuta, kwa sababu alikuwa na maumbo ya kuwa wafalme. Lakini Mungu anapozungumza kwa habari ya new season, haangalii kwa vigezo unavyoangalia. It's not by power and it's neither by might. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Na hii nataka ujue majira tunayozungumza hapa, ndio maana nazungumza habari ya Roho Mtakatifu, wakala wa mabadiliko. Huwezi kuyaingia bila ya Roho. It's impossible. Impossible. Kama ni ya kibinadamu kuangalia si biashara inaendaje, uwekeze hivi, hayo endelea. Ila kile ambacho Mungu anakileta unahitaji roho iliyokuwemo ndani ya Yusufu kutoboa. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta. Kwa nini Samueli ana mafuta? Utaona. Akamtia mafuta, mafuta, anointing oil. Haya ilikuwa ni mafuta ya kawaida, lakini anakuwa ametengwa na ameombewa. Na ukipakwa mafuta yale ni ishara ya kwamba wewe ni kweli ulikuwa miongoni mwa wachunga kondoo kama wachunga kondoo wengine hapa mtaani, lakini kuanzia leo tunakupaka haya mafuta kukutenga kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu.
Watu wakikuona bado utaonekana una umbo zuri na sura nzuri, lakini ukipakwa haya mafuta kuna kitu cha ziada kinakuja. Kuna Roho Mtakatifu, agent, wakala wa mabadiliko, anaingia ndani yako. Biblia inasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho, sema Roho ya Bwana. Shika, unaelewa? Mungu anatafuta kuanza majira mapya ya taifa. Kitu kinachotafutwa, anatafuta mdau, lakini kinachofuatia ni mafuta. Na mafuta yanapomiminwa ndani ya Daudi, Biblia inasema Roho ya Bwana ikaja juu yake. Sikiliza, sikiliza. Inasema ikamjilia Daudi kwa nguvu. Naomba uzingatie kwa nguvu, sema kwa nguvu. Nataka nikwambie mkarismati, kuna siri moja imejificha hapo. Nitaelezea baadaye tunaomba. Yaani huwa roho, habari ya Roho Mtakatifu, hakuna kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. You always need more. Siku zote utahitaji zaidi. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa? Yaani nachomaanisha, kama unajua una jambo kubwa kwenye maisha, una utumishi mkubwa umeitwa na Mungu, una shughuli kubwa umepewa, ni kazini, ni nyumbani, ni kwenye ndoa, ni mahali popote, yaani unahitaji Roho Mtakatifu afurike kwa nguvu. Sema nguvu. Na nguvu tena. Sema nguvu tena. Na nguvu tena. Sema na nguvu tena. Na nguvu tena. Sema na nguvu tena. Alafu na nguvu tena ndani ya maisha yako. Mimi huwa nashangaa, nadhani watu nadhani hawajaelewa hivi. Mtu anasema karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Dakika mbili amecheka, amefanya nini, alisikia ametikisika na nini, au ameanguka, amemaliza, amekaa. Hujaelewa maana yake. Hujaelewa maana. Kuna level ya nguvu ukipokea, ukitoka hapa ni kama mlevi wa Roho Mtakatifu. Watu wakikuona hivi wanatoa maisha kwa Yesu. Shida zile ambazo ulikuwa unazikimbia, ghafla unazikimbilia. Ni kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Sio, unanielewa? Na hii wiki nzima nikisimama tutakuwa tunaomba hiyo tu. Kwa sababu hakuna level utafika utasema nimejazwa. Yaani si kwa sababu umeruka, umerushwa, umerushwa maana yake hapana, you need more and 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 more. More of your Holy Ghost. Zaidi Roho Mtakatifu. Hii dunia, ndugu zangu, bila hii kitu haiwezekani. Mungu anaanzisha majira mapya. Anajua kumtoa Sauli kwenye nafasi ile si mchezo. Na anajua hata akimtoa kukaa kuongoza watu vichwa ngumu kama Waisraeli si kitu rahisi kama wanavyofikiria. Anajua jamaa na uwensamu wake anahitaji wakala wa mabadiliko, anahitaji Roho Mtakatifu. Inasema akapakwa. Mimi sijui siku hiyo, inawezekana Daudi baada ya kupakwa mafuta alibilingita kama nini sijui, au sijui alinena kwa lugha sijui, lakini Biblia inatushuhudia inasema Roho wa Mungu ikamjilia kwa nguvu tangu siku ile. Mimi nataka nikwambie, nina uhakika kabisa kabla ya siku hii Daudi hajawahi kuua simba wala nini, wale wengine alisema dubu, alikuwa akiwaona anachunga kondoo anakimbia. Lakini hii roho ikija, hii ni kama roho ilikuwa juu ya Samson. Ukiona dubu, sijui kama unaelewaga. Yaani mimi nina kitu huwa kinakujaga nikiwa kwenye huduma. Kama nina hudumu nimejaa nguvu za Roho Mtakatifu, nikiona mtu ana pepo huwa ninapata hasira ile ya Roho Mtakatifu, nasikia kuruka na kufuata. Sio, unanielewa? Yaani unasikia hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako, unasikia kumfuata na kukemea pepo limwache mtoto wa Mungu. Sio, unanielewa? Yaani ukiona ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kile kitu ambacho watu wanakimbia wewe unakikimbilia. Ndio kilimtokea Daudi. Anakwenda anashangaa watu wanamwacha Goliath, anamtukana Mungu. Na ukiwa umejaa Roho Mtakatifu huwezi kuruhusu hiyo. Watu wanamtukana Mungu. Sasa Mungu gani huyu wa Israeli? Matusi. Kama Kama ni Mungu kweli, njoeni, toeni mtu aje. Daudi kinamsumbua, anatafuta. Anatafuta mtu aliyejaa Roho Mtakatifu huwa siku zote atulii. Yaani miguu inawasha. Haleluya. Kumbuka wakati nahubiri mara ya kwanza, nilikuwa nahubiri hivi nimeandika, kuna kipindi nashindwa natembea hivi. Mzee mmoja akaniona ana Roho Mtakatifu amejaa. Akasema wewe fundisha unachosikia kinakuja ndani ya moyo wako. Huyu ni Roho Mtakatifu. Leo nilikuwa nataka kubalance, nafungua alafu nasikia miguu inatembea, yani haitulii. Haitulii. Ukiwa na Roho Mtakatifu umejazwa full, huwezi kutulia. Daudi anahangaika, anaambia huyu mtu tu wakipiga inakuwaje? Huyu mtu ikiwa kuna kitu kinawasha, unasema haiwezekani Mungu atukanwe namna hii. Si kama inakujiaga. Ulize inakujiaga hiyo. Haleluya. Kuna kitu pale ofisini watu wanaona ni kawaida. Wewe unasikia kitu nani inakusukuma nenda kuongea na mkuu wa hii kampuni. Daudi akasema nipeni mimi huyu saizi yangu. Watu ukimwangalia wanaona handsome boy. Kijana mwekundu mwenye umbo zuri. Ndio wanachoona, lakini hawakujua roho wa mabadiliko alikuwa ndani yake. Roho wa mabadiliko alikuwa ndani yake. Nebukadnezar anaita roho iliyo bora. Haleluya. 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 Kwa msimu mpya kwa taifa la Israeli ulikuja kwa mafuta ambayo Daudi alipakwa. Nguvu za Mungu zikashuka juu ya Daudi. Na toka siku ile Daudi hakubaki kuwa wa kawaida. Na ni mafuta ndio alomsaidia kumpiga Goliath. Mungu alimtengenezea fursa, akatafuta lijitu linaitwa Goliath, akakisha linakuja kwenye majira yale. Maana sasa ilifika Daudi kuonekana. Akamtengenezea mazingira. Akamtengenezea mazingira. Na alijua kwa roho iliyokuwa ndani ya Daudi hakuna jinsi Daudi atakaa chini akiona Goliath. Hakuna jinsi. Akampiga Goliath. Haleluya. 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 Akampiga Goliath, sema akampiga Goliath. Mtikishe jirani yako mwambie akampiga Goliath. Haleluya. Na najua hata una magoliath kwenye kazi, kwenye nyumba, kwenye ukoo. Leo wakala wa mabadiliko, majira mapya yanakuja, mafuta ya Daudi yako hapa. Ora mashekeri masakaya. Rama sekerima, majira mapya. Tutaomba nguvu za Mungu hazitakuja kama kawaida. Nguvu za Mungu zishaanza kushuka hapa, zitakuja kwa nguvu tu yako. Powerful, mighty. Nataka nikwambie, ukirudi nyumbani utashangaa mambo utakayofanya. Utasimulia, utakuwa na muda wa shuhuda. Haleluya. Kabla ya Matendo ya Mitume sura ya pili, tunawajua mitume kina Petro, kina Yohana, tunawafahamu. Wale ambao walimkimbia Yesu pale Gethsemane, tunawafahamu. Kilichotokea ni mpaka. Sema mpaka. Matendo ya Roho Mtakatifu sura ya pili ni mpaka. Haleluya. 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 Yaani mitume alikuwa ni kama Daudi, handsome boy, wazuri wa sura na nini. Yaani walikuwa wameiva kwenye mafundisho ya Yesu. Ukiwauliza habari za Yesu wanaweza kusimulia kwa ufanisi. Wamekaa naye miaka mitatu. Miujiza wameishuhudia, wameshuhudia Yesu akiponya viwete, akiponya viziwi, akiponya vipofu, akifufua. Wana experience. Lakini kuna majira Mungu alikuwa anataka kuleta juu ya nchi. Yesu akamwambia, ni kweli hapa mmeiva, akili mnazo, maarifa mnayo, lakini subirini ahadi, ahadi ya Baba, wakala wa mabadiliko. Ndio inatokea Matendo ya Mitume sura ya pili. Siku ile, hebu tuisome, kuna watu wengine labda mara ya kwanza hapo kufika. Nikisema Matendo ya Mitume sura ya pili hajaelewa. Tuisome tu dakika moja. Matendo ya Mitume sura ya pili inasema, hata ilipotimia siku ya Pentecost walikuwepo wote Mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote, sema wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote, hakuacha hata mmoja. Majira mapya. Mungu anataka kuleta majira mapya juu ya nchi. Anataka kuanzisha kanisa. Analetwa ni nani? Analetwa ni nani? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Injili ya Luka sura ya 3. Injili ya Luka sura ya 3. Injili ya Luka sura ya 3 aya 21. Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 21 inasema hivi: ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye alibatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Yesu ameishi miaka yote, watu wanamjua kama Yesu mtoto wa mzee Yusufu, mama yake ni Maria. Hii siku Yesu anakwenda kubatizwa, anaingia kubatizwa akiwa Yesu mtoto wa Yusufu, anatoka akiwa kitu kingine cha tofauti. Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka kama ua. Yesu anatoka majira ya kuwa mtu tu wa kawaida anayewatii wazazi, anayekaa nyumbani akifanya kazi za kawaida, akimsaidia baba kazi ya useremala, kuingia kwenye majira mapya ya utumishi, ya huduma. Na kinachotokea nini? Wakala wa mabadiliko, Roho Mtakatifu anashuka juu yake. Na ukiendelea mbele unaona Roho akamuongoza, akampeleka jangwani, baadaye akarudi akaanza ministry rasmi. Hakuna mapinduzi yoyote ya kimungu, mabadiliko yoyote ya kimungu, majira yoyote ya kimungu ambayo utaweza kuingia na kushinda ila Roho Mtakatifu, bila mafuta mapya kwa ajili ya kazi mpya. Haleluya, haleluya, haleluya. Moja alikuwa mafungo, nimehudumu muda mrefu, miaka mingi, kwa mafungo sehemu, namtafuta Mungu, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu. Tulikuwa Cheko, nakumbuka siku hiyo. Tulianza tu, tulikuwa tumefunga kama siku tatu. Tunamtafuta Mungu. Sema tunamtafuta Mungu. Tupo Cheko, tupo kanisani. Nimekaa hivi siku imeingia kama kawaida. Na sio nilikuwa na daftari langu nataka nifundishe. Tukaimba wimbo mmoja, sema wimbo mmoja. Niliona hali ya hewa imebadilika mle ukumbini, mle kanisani. Nguvu za Mungu zilishuka. Watu waliinuka na watu, yani kuna mmoja alitoa kali, anakimbia akachukua stola ilikuwa kanisani, akaanza kuzunguka nayo kanisani, anatembea nayo, anaenda huko, anaenda huko, anarudisha kitabu kuiweka chini, anashindwa, anaokota tena, anaweka. Akapanda madhabahuni, anaanza kuhubiri. Baadaye asema staki, na anasema staki, niache, staki, mbona hukuniambia toka mapema, staki na nini na nini. Baadaye akasema nimekubali. Akasema na saini. Kumbe mama yake aliweka nadhiri kwa Mungu, mtoto atakayemzaa atakuwa padri. Ndio siku ile alijua nguvu za Mungu zikushuka. Sasa nilikuwa sizungumzii hiyo. Nilikuwa nimekaa hivi, nguvu za Mungu zikashuka, nikajisikia niko chini, nimeanguka. Nikaanza kuona kama kuna mtu amekuja, ni kama anaanza kunihudumia. Nikawa ninavikwa, kumbuka nilivikwa kwanza, nilisafishwa masikio, alafu nikavikwa kitu hapa kifuani.
Alafu baadaye nikapewa Biblia hivi. Yaani ninaona kabisa kuna mtu ananipa. Ilikuwa ni tukio kama limechukua kama nusu saa nzima hivi. Nikawa napata picha ile ya Waefeso sura ile ya 10. Sura ya 3, sura ya 6 ile mstari wa 10. Na nikaona akili yangu ni kama imefunguliwa. Na toka siku hiyo nguvu hizo nishikia, nikisoma neno ninapata ufunuo wa tofauti. Sio kwamba huko zamani kwa sipati, lakini kuna level Roho wa Mungu alikuwa ananitoa ya huduma ya utumishi. Zamani nilikuwa mhubiri sana, akawa anipeleka level nyingine ya utumishi, na siwezi kwenda level nyingine bila ya nini? Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, leo hapa kuna watu Mungu anawapeleka level nyingine ya huduma. Leo hapa kuna majira mapya ya huduma. Kwa mtumikia Mungu, yani mpaka umezoea tu. Nguvu za Mungu zitashuka hapa. Kile kilichotokea kwa Yesu kutoka utoto, majira ya utoto ya kuishi kama kijana mwingine yeyote, kuingia majira ya ministry, kitatokea jioni ya leo. Haleluya. Naona wachache wanaamini, nasema kitatokea jioni ya leo. Haleluya. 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 Kwa hiyo maana tunataka kujifunza habari za Roho huyu Mtakatifu, kwa sababu ni wa muhimu mno kwenye maisha yetu. Bila ya huyu ndugu yangu Yusufu alikuwa na ujanja wowote ule kusaidia taifa la Misri na dunia. Bila ya huyu Daniel alikuwa na ujanja yoyote. Alimwambia Nebukadreza, si mwanadamu anaweza kufunulia habari ya ndoto hii, bali Mungu aliye juu, muumba mbingu na nchi, kupitia Roho wake Mtakatifu, Holy Spirit. Na bahati mbaya, Roho Mtakatifu ndio habari iliyosahaulika ndani ya kanisa la sasa. Watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni kitu kinachokusaidia wakati wa maombi. Utaimba wimbo wa Roho Mtakatifu, bila wewe siwezi. Ukimaliza hapo endelea na maombi yako, ukimaliza hapo umesahau, umepaki. Watu wafikiri Roho Mtakatifu ni yule ambaye unamhitaji wakati wa kuhudumu. Ukimaliza kuhudumu umemaliza. Watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni sala fulani ambayo unaisali. Kwenye nasadiki ile tunasali nasadiki kwa kanisa moja na Roho Mtakatifu sijui mleta uzima na nini na nini. Mwisho kabisa ukishamaliza kila kitu ndio ataja mara moja Roho Mtakatifu. Holy Spirit ndio wakala wa mabadiliko. Ukitizama Biblia unaweza kuona imegawanywa, Agano la Kale alafu Agano Jipya sehemu mbili, Injili na huku mbele Matendo ya Mitume na kuendelea. Mungu katika Utatu Mtakatifu yupo, lakini amejifunua zaidi kwa nafsi moja katika kila agano. Agano la Kale unamwona Mungu Baba, Mungu Muumbaji. Agano Jipya kwenye Injili unamuona Yesu Kristo. Lakini Yesu anapoondoka kwenye Yohana sura ya 14 anaahidi kuleta nafsi nyingine ya Mungu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nafsi hai ya Mungu inayotenda kazi ndani ya kanisa sasa. Alishuka siku ya Pentecost na toka siku ile hajawahi kuondoka. Yuko na kanisa akiliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, tutakapokwenda kukutana naye mawinguni na kuingia Yerusalemu mpya ya mbinguni. Holy Spirit. Hauwezi kuitwa Mkristo bila Roho Mtakatifu. Aliyekushuhudia ndani yako kwamba una dhambi alikuwa ni Roho Mtakatifu. Aliyekuongoza wapi pa kwenda alikuwa ni Roho Mtakatifu. Na aliyekujaza nguvu za kuishi Kristo ni Roho Mtakatifu. Wewe huwezi ukaishi Ukristo wa ushindi. Simaanishi Ukristo ule unasaga miguu mpaka imetoboka. Unaingia mmoja isema mimi nitaingia mbinguni nitaka kama kutambaa, ni sawa. Lakini nataka kuingia mbinguni kwa ushindi. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. We want victorious Christians, Wakristo waliowashinda. Huwezi kama hujajua habari za Roho. Unajua, umesikia, huwa ni somo la mwisho la kila mkutano. Si unajua hawamalizagi mkutano bila Roho. Sasa leo litakuwa ni somo la kwanza mpaka la mwisho.
Mwisho lazima tufundishe Roho Mtakatifu. Tutaanza sasa hivi. Ni kitu kikubwa na utaona, yaani unaweza kufikiri unajua, hujui. Yaani jifanye hujui, atakao umesikia leo atakao fundishwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu alitupa tufundishe hivi, kuna kitu anajua kanisa la wakati huu kwa majira wanataka kuingia, hakuna jinsi wataingia kwenye majira mapya bila kunifahamu. Hakuna. Hakuna. Hata kuelewa hayo majira mapya ni yapi, hutaelewa. Kama Yusufu alivyofunuliwa na Roho Mtakatifu, hutakaoelewe mpaka Roho Mtakatifu amekupa mafunuo. Kwa hiyo tutatumia muda hapa. Na leo tutaanza tu kidogo. Yaani huku nilikuwa najenga foundation ili unielewe kwa nini ni muhimu kujifunza. Nitafundisha kidogo and then tutaingia kwenye sadaka na tutaingia kuomba. Yaani ombi letu ni moja tu, ni nini? Nguvu zaidi. Amen. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 15. Na change gear sasa jamani. Tunaanza somo, mbeje nako tunaanza somo. Injili ya Yohana sura ya 14, nilikuwa najaribu kukushawishi unisikilize. Kwa hiyo na mimi nimekushawishi. Sasa tunaanza somo. 14 15 inasema hivi. Yesu anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Tutembee taratibu. Hii utasikia injili tamu sana. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa, sema atawapa, msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17 inasema hivi, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Usishangae, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba. Sema Baba. Baba. Na leo tutamuomba Baba hapa kwa jina la Yesu. Baba huyu ukimuomba atakupa tu Roho Mtakatifu, atakupa. Yaani utaji kusema karibu Roho Mtakatifu, karibu. Yaani kila mtu ana mapozi yake, mimi sikatai, wewe vyovyote. Lakini uwe na hakika ukimuomba Baba, kati ya vitu anavyotamani kukupa, zaidi ya gari, zaidi ya nyumba, zaidi ya mke mwema, zaidi ya mume mwema, zaidi ya watoto, anatamani kukujaza na Roho wake Mtakatifu. Zaidi ya ukipata unapata zaidi ya kila kitu, zaidi. Anasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Not neno msaidizi na not neno mwingine. Neno mwingine linaashiria ni wa asili moja na yule ambaye yupo, ambaye ni nani? Yesu. Yesu anaongea hapa na mitume kwenye karamu ya mwisho. Anawaambia nitawapa msaidizi, msaidizi mwingine. Maana kuna wa kwanza alikuwepo ambaye ni Yesu, na anakuja mwingine. Ndugu zangu, wakati mwingine tunatamani tungeishi majira ya Yesu, tungetembea na Yesu wakati ule. Lakini Yesu anasemaje? Ni heri mimi niondoke. Yaani Yesu anasema ni bora yeye asiwepo kimwili ili aje nani? Roho Mtakatifu. Yesu anatamani asema, yaani kama nikiamua kuchagua majira ya Petro kuishi, ninatamani uishi majira ambayo mimi sipo katikati yenu. Natamani uishi majira ya Matendo ya Mitume sura ya 2. Maana utakuwa na matunda kuliko sasa hivi. Wakati unatamani ungekaa na Yesu, ungekula na Yesu. Yesu anasema yuko mwingine. Yuko nani? Mwambie jirani yako yuko mwingine. Mwambie yuko mwingine. Mwambie yuko mwingine. Mwambie wewe ni kama Petro tu. Tena ni zaidi ya Petro alikaa na Yesu. Wewe ni Petro wa Matendo ya Mitume sura ya 2. Maana Yesu yupo, si ndio? Si ndio? Kwa Yesu anawaambia ninawapa msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi mwingine sifa yake moja kubwa, anasema atakaa nanyi milele. Milele. Ndugu yangu, Watu watakuwaje? Tumetoka kwenye msiba asubuhi, wanaondoka, watu wanaondoka. Kama hujui watu wanafanya nini, ni kawaida, ila kuna mmoja atakaa. Nikisomaga neno moja na mvi zinakuja kuja siku hizi zinatoka black, ila nikisomaga neno moja sema hata ukiwa na mvi sitokuacha. Alinitia faraja sana. Kanuti wewe vipi? Yaani hata kichwa kikiwa na mvi, anasema hata milele wazazi wataondoka, mume ataondoka. Si maanisha kuacha kwa jina la Yesu. Na maanisha wengine watafanya nini? Muda wao ukifika wataondoka. Mke ataondoka, watoto watakwenda, ndugu watakwenda, lakini ashukuriwe Mungu alitupa Roho Mtakatifu, tutakaa naye hata milele. Hata milele. Hata milele. Hata milele. Mara mmoja alisema, yaani huyu ndio pekee ambaye ukiingia chooni uko naye tu. Ukiwa ofisini umebanwa uko naye. Ukiwa kwenye utumishi uko naye. Kwenye daladala uko naye. Popote, hata pale ambapo unahisi upo katikati ya waganga wa kienyeji na wachawi na washirikina, yuko nawe. Atakuwa nawe hata milele. Piga makofi. Piga makofi. Anasema ni msaidizi. Kiingereza hilo, Kigiriki hilo neno msaidizi limetafsiriwa kwenye neno linaloitwa parakletos. Hata kama ukielewa sema parakletos. Parakletos. Parakletos tafsiri yake mojawapo ni hiyo msaidizi, helper. Lakini tafsiri nyingine nitakupa haraka haraka uziandike. Tafsiri ya kwanza ni mfariji, comforter, mfariji. Yaani anachomaanisha Yesu, anasema nitawapa mfariji. Yuko mfariji, yuko mfariji,